Huko vijijini kwetu imekuwa changamoto kubwa kweli kweli, wananchi wetu wanapigwa, wengine wanauawa, na mimi kwa ushahidi tu na mwananchi wangu yuko hapo Kisarawe hospitali anapasuliwa huko sogoni, yani hata akili pia imekuwa changamoto. Sasa ningeomba mwenyekiti na mamlaka inayohusika tupatie majibu, ni sheria gani au tunafanya nini ili kukomesha hili swala, maana imekuwa ni swala la kudumu sasa. Wananchi wanapigwa kila siku, imefika hatua sasa hata sisi kama madiwani tunashindwa kwenda kuwahudumia wananchi wetu, watu wanaona kama tunakula kitu kutoka kwa wafugaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.
Tu nataka kufahamu kujua ule mradi wa utanuzi wa mradi wa maji Chakenge kuelekea Mitengwe na Mzenga A utakamilika lini? Maana inaonekana ni mradi uliojengwa muda mrefu, mkandarasi hadi leo anadai hasa kwamba hajalipwa malipo yake ya awali. Sasa ni lini ule mradi utafanya kazi? Na ukiangalia sasa, mwenyekiti, kipindi cha kiangazi maji ni shida kweli kweli, na ndio hitaji la jamii yetu. Naomba kufahamu mwenyekiti, asante.
Kwenye jambo la ardhi kwenye kata yangu kuna jambo linaloendelea muda mrefu na nimekuwa nikilisema mara kadhaa, lakini nikasema sasa na leo nilikumbushe tena. Yuko mtu anayesemekana ni mwekezaji ana ekari zaidi ya 750. Katika upembuzi inaonekana alizipata katika kijiji, lakini wanakijiji wanalilalamikia lile jambo mpaka hivi sasa, hawajui hatima ya ile ardhi. Sasa hoja yangu, malalamiko haya idara ya ardhi wanayajua? Na kama wanayajua wanawasaidiaje wale wananchi? Kwa sababu huyo mtu sasa anapanda kwenye hilo eneo, huku wananchi wakidai kwamba yule yuko pale kinyume cha utaratibu. Sasa niombe baraza lako hili tutoe maazimio, nataka nipate jibu kuhusiana na pale nini kinaendelea katika lile eneo. Napenda kuwasilisha.
Kwa sababu waheshimiwa karibuni wote 17 tuna jambo la maji hapa. Sasa tunamuomba kupitia kiti chako meneja wa RUWASA tuambie kile kikao chetu kipo, ili tuone bajeti inayotembea iliyopo, visima vingapi, tractors kwa nani, magari yako mangapi, ili majambo yetu yaende vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama itakuwa hivyo itakuwa ni vizuri. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Vituo vimekamilika, lakini maji yalitoka siku moja tu. Kwa hiyo nilikuwa namuuliza swali meneja wa RUWASA atuhakikishie ni lini maji Chale na Bembeza yatapatikana. Maanake tukiulizia tunaambiwa umeme, pesa ya umeme haipo. Asante.
Sasa basi, nilikuwa naomba tuazimie leo kwamba tukapasue zile bloku za eneo la makazi, japo yale mabloku ambayo yanaonekana kupitia percentage ya halmashauri ile 5% walipata kutokana na uuzaji wa vile viwanja. Asante.
Halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ina migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini kama idara hatujakaa kimya, tumekuwa tukifuatilia jinsi gani ya kuweza kulitatua hili swala. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumekuwa tukifanya ni kujaribu kutoa elimu kwa wakulima na wafugaji, kwa maana waweze kutumia yale maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya malisho na wakulima waweze kutumia yale maeneo yao kwa ajili ya kilimo. Pale ambapo pamekuwa ikijitokeza matatizo mbalimbali, tumekuwa tukikaa na wakulima na wafugaji kwa kutoa elimu mbalimbali kuhakikisha kwamba kila watu wanahudumu kwenye yale maeneo yao ya msingi. Lakini niseme tu kama idara tutaendelea kuhakikisha kwamba hii migogoro ya wakulima na wafugaji tunaiangalia kwa makini sana na kuweza kuhakikisha kwamba tunaichukulia kipaumbele pale tunashughulika nayo ili kuhakikisha kwamba haitatokea na watu waweze kushughulika na shughuli zao za msingi, kwa maana mkulima aendelee na kilimo chake na wafugaji waweze kufuga kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni. Naomba kuwasilisha.
Naomba nitoe ufafanuzi kama ifuatavyo. Kwa upande wa mradi wa maji Mafizi kwenda Nyani, kwa sasa hivi mkandarasi anaendelea na ujenzi na utekelezaji wa mradi huu umeshafikia asilimia 75 na ameanza kupandisha tenki, na kwa kupitia mradi huu bomba zimeshalazwa, vituo vya maji vimeshajengwa ambavyo viko jumla vitano. Na kwa upande wa mradi wa maji wa Chakenge, ni kweli mkandarasi amesimama katika mradi ule Kwa sababu kubwa ni malipo. Mkandarasi anadai kiasi cha fedha kiasi cha shilingi milioni 159 ambayo mpaka sasa hivi bado hajalipwa. Kwa hiyo ni matumaini yangu akishalipwa fedha hizo atarejea kazini na kuendelea na utekelezaji wa mradi. Lakini vile vile kwenye swala la nini tuna mpango wa kufanya katika mwaka wa fedha unaokuja 26/27, tumeshapokea maelekezo ya serikali ya kwamba katika mwaka ujao wa fedha, kwa sababu tuna miradi mingi ambayo tumeshaanza kuitekeleza na ni mingi haijakamilika. Hivyo maelekezo ya serikali ni kwamba tujikite kukamilisha miradi iliyopo ili kuhakikisha miradi iliyopo inafanya kazi na inatoa huduma kwa wananchi. Lakini vile vile tujikite kuhakikisha huduma kwenye miradi iliyopo inakuwa endelevu. Kwa hayo kwa ufupi ndio maelekezo ya serikali kwenye upande wa bajeti 26/27. Lakini sambamba na hiyo, kwa upande wa mradi wa maji Bembeza na Chale, ni kweli kulikuwa kuna changamoto ya uendeshaji wa mradi, naomba nikiri mbele ya kikao chako, lakini mpaka sasa tumeshafanikisha kuitatua changamoto hiyo, na hata mpaka leo hii dakika hii ninapoongea huduma ya maji inapatikana katika eneo hilo, na nitajitahidi kuhakikisha huduma ya maji inapatikana. Naomba kuwasilisha.
Sana sisi kama halmashauri, kama idara tumeshalianza, na shule tulioitarget ni Dr. Selemani Saidi Jafo Sekondari, na tayari tumeshaiombea kupandishwa hadhi kuwa A level kwa wavulana, na mabweni tayari yapo mwishoni kukamilika. Na jana nilikuwa naongea na mwenzangu na mkoa kuhusu mwaka huu kupangiwa wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6. Na kwa mantiki hiyo, tukishajibiwa lile ombi letu la kupandisha hadhi ni kuibadilisha kuwa boarding kwa wavulana kuanzia form 1 mpaka form 6. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.